Ula ninampenda Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa maana amekubali tena tusimame mbele yenu mchana wa leo. Nashukuru baraza wachungaji kwa kutupatia nafasi tupate kuzungumza maneno ya Mungu. Amen. Tayari nimeingia kwenye somo langu, nataka nianze na hadithi, kwa maana kichwa la somo langu linasema roho ya mwanadamu. Lakini leo Mungu alipenda tuzungumzie kwa ajili ya roho ya mwanadamu. Na hadithi ambayo nataka nilete ni hadithi ya nyoka na kwale. Sijui kama wengi wanajua kwale hapa. Kwale inafananishwa na kanga. Tangu niko Marekani mimi sijaonaka kanga, sijui kama zinakuwa. Kuna kanga hapa mchungaji? Sijaona kanga. Sasa kwale ni kanga ya pori. Walikuwa marafiki na nyoka kwa muda mrefu sana, lakini kila leo walipokuwa wakikula, wakikunywa, wakicheza pamoja, wakati ya kucheka, nyoka anacheka, kwale naye anacheka, lakini kwale anapokuwa anacheka, anaangalia ndani ya roho ya nyoka, anaona kuna tashi ya mweusi. Anamuuliza mwenzangu, mbona wewe ndani ya roho yako unakuwa kitu keusi, ni nini? Wewe unajua kisi uliumbwa hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Wakaendelea hivyo, wanapokula wakicheka, kwale anaangalia ndani ya roho ya nyoka, anakutana kuna kitu keusi ndani. Anamuuliza sasa, kwa nini wewe unakuona kitu keusi ndani? Anasema no, ndio jinsi Mungu aliniumba vile. Muda sio mrefu, nyoka anaishi ndani ya mbuka, ndani ya mbuka ni desert ambayo kuna majani kidogo, na kwale yeye anaishi, tunasikia kama ni juu ya miti, maana anaruka. Sasa kuna siku moja mlimaji wa shamba akakuja akalunguza shamba. Alipolunguza shamba, nyoka yeye hana miguu. Sasa kwale anaruka, akasikia huruma, anasema no, rafiki yangu anakuwa anatambaka. Sasa hii moto yenye inawaka anaweza kufa, acha nimtafute, maana ni rafiki wangu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwale akashuka akamtafuta nyoka, akamwambia nyoka, unajua kinini sasa, kwa hivi nataka gisi moto iko mingi sana, ujivurunge kwenye mabawa yangu ili nipate kukutosha hapa kwa moto, nikutie mahali ambapo hakuna moto. Nyoka anasema vraiment mon cher, sitakusahau kitendo unanitendea kweli, sijui nitakulinganisha na nani. Basi wakajivurunga kwa mabawa ya kwale. Kwale akaruka na nyoka akamtosha kwenye moto, akamfikisha mahali ambapo hakuna moto. Alimfikisha mahali ambapo hakuna moto. Kwale anamwambia nyoka, toka sasa kwa mabawa yangu. Nyoka anasema no, mimi siwezi toka. Siku mingi nilikuwa nakutafuta, lakini leo nimekupata. Bwana Yesu atusamehe sana. Haleluya. Baada ya hapo, Moshe, uniache, nilikusaidia juu nikutoshe kumoto. Lakini nyoka akamkula kwa. Kale kakitu keusi kalikuwa ndani ya roho ya nyoka kakaonekana hiyo siku. Amen. Inataka kutufundisha nini kwenye somo ambao tuko ndani leo? Somo ambalo inasema roho ya mwanadamu. Mwanadamu ni nani? Biblia inasema mwanadamu Mungu alimuumba kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu akaumba mke na mume. Lakini utofauti wa Mungu na mwanadamu, kwa maana mwili ambao tunao sisi ni mwili ambao umetengenezwa na udongo. Mwili ambao tunao sisi ni mwili ambao unakufa baada ya siku 3 inaoza.
Lakini Mungu iko na mwili ambao umejaa utukufu, mwili ambao hautakufa, mwili ambao hautaoza. Hiyo ndio utofauti tu. Lakini selo mipango ya Mungu, Mungu alikuwa anapenda mtu akuwe kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alo, wakati Mungu yuko anaumba dunia, Biblia inasema ya kwamba aliona kila kitu ni kizuri kwa kumpendeza mwanadamu. Akatenganisha maji na udongo, ya mzuri sana. Akakamata nyama akatia ndani ya pori, mwanadamu atawale, mzuri sana. Akatia samaki baharini, mwanadamu wakule, mzuri sana. Ilipofika siku ya sita akaumba mwanadamu kwa mfano wake Mungu. Na wakati Mungu alimuumba mwanadamu, kulikuwa patano ambao Mungu alimwambia Adamu, ninakupatia nafasi uende kuchunga jardin, chunga kila kitu, lakini mti ambao uko kati ya shamba usiaguse. Amen. Biblia inasema ya kwamba Adamu aliishi miaka 30 mu jardin, akumkosea Mungu. Mungu ambaye amejaa huruma, ambao mwanadamu ni tofauti na Mungu kwa mambo kama yale ambayo tutazungumzia mchana wa leo. Kuna siku moja Biblia inasema ya kwamba Mungu akashuka mdunia, akaenda anatembea, akamkutana Adamu anakaa mwenyewe akalala. Alipoangalia pembeni anaona simba wako wawili. Aliangalia pembeni anaona ndege ni wawili. Huyu Mungu mwenye huruma akamtengenezea mtu mwenzake wa kufanana naye ambaye ameitwa Eve. Baada kidogo Biblia inasema ya kwamba wakamkosea Mungu. Kosa, zambi zikaingia ndani ya dunia. Selo mipango ya Mungu, wanadamu wangelitii sheria ambayo Mungu alimwambia. Kwa maana ndani ya masheria Mungu alimwambia ukagusa hii mti utakufa. Ni kusema Adamu hangeligusaka mti kama hatungelikufa. Ni kusema kifo kwa Swahili nyingine ni azibu ya dhambi. Bwana atusaidie sana. Alors Biblia inasema nini? Adamu akaishi, Mungu ambaye amejaa huruma tena akamsamehe. Akamtengenezea nguo baada ya kufanya makosa, siko kule sana. Akamtengenezea Adamu nguo, akaenda fanya maisha yake. Badala ya maisha ya Adamu na Eva wakakuwa kwenye maisha ya kawaida ya mke na mume, wakazaa watoto wawili. Ndiko napenda kuonesha mtu roho ya mwanadamu. Biblia inasema ya kwamba kulizaliwa Abeli na kukazaliwa Kaini. Kaini alikuwa ni mchunga, alikuwa ni mlimaji wa mashamba. Abeli akakuwa ni mchungaji wa kondoo. Ndani ya jamaa tunaweza kuwa tumezaliwa wengi, kila mtu kuna zawadi ambao Mungu alimpea. Kuna ambao ni msomi, kuna ambao hakusoma. Kuna ambao ni mrembo na kuna ambao ni kibaya, ni kawaida ya tumbo. Kuna ambao ni licencié na kuna mwingine tu yuko na masomo ya kawaida. Kuna ambao ni fundi wa kutengeneza gari na kuna mwingine ni mjenzi wa nyumba. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba wakaishi maisha kawaida. Lakini maisha kawaida ambao waliishi ndani ya moyo ya Kaini, akakuwa anaangalia jinsi mdogo wake yuko na prospere kuendelea. Unajua maisha ambayo tunaishi ndani, mtu apende mwingine kuendelea. Mtu anapenda mtu mwingine aishi maisha ya mateso. Anasahau ya kwamba ambao anapana ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaini kila mahali ambapo Adamu alipita, mahali ambapo Abeli alipita, akamsikilia wivu. Ubaya wa roho ya mwanadamu. Abeli alikuwa na confiance. Abeli alijua ya kwamba huyu ni grand frère. Abeli alijua ya kwamba kupata ya grand frère ni kupata yangu. Abeli alijua mimi sijue kulima, lakini mimi nachunga njoo kondoo. Kaka yangu akaleta mchele, mimi nitaleta nyama, maisha yanaendelea. Kaka yangu akaleta hiki, mimi nitaleta hiki.
Maisha itafanya nini? Itaendelea. Shetani kubwa, shetani vita kubwa ambayo anapiga dunia leo ni kuleta vurugo ndani ya mafamilia. Kwa maana kama jamaa tunasikilizana, kama jamaa tunapatana, hakuna nafasi shetani ataleta vurugo. Sasa akaangalia hawa watu mbili jinsi wiko wanaishi. Nataka nikwambie ndani ya jamaa yako, niko naongea juu ya moyo. Jaribu kufunga macho yako ndani ya kimoyo, uniangalie. Jaribu kuangalia familia yako. Je, mnaendeleaje ndani ya nchi ya Amerika? Mnaendeleaje mahali ambapo tumetoka? Mnaendeleaje mahali ambapo tuko? Biblia inasema ya kwamba linda sana moyo wako, kwa maana ndani ya moyo ndio kunakuwa chemchemu la uzima. Point B yake, chemchemu la mauti pia ni ndani ya moyo. Kwa maana mtu unaweza lala usiku uko unawaza kutendea mtu mabaya na unayatenda asubuhi, ilitoka ndani ya moyo. Na unaweza lala ukisema mimi leo nitaenda kumtendea mtu mema, na unaenda kuyatenda, imetoka ndani ya moyo. Na ndio kwa maana Mfalme Salomon amesema jaribu kulinda sana moyo wako. Unaweza linda pesa ndio, unaweza linda watoto ndio, lakini kitu ambacho Biblia inatuambia tulinde sana ni moyo ya mwanadamu. Kwa maana ndani ya moyo ndio kunakuwa chemchemi la uzima. Ilipomaliza siku fulani, Kaini akamwambia Abeli, na tuende. Maana unajua mtu mwenye yuko anaendelea kumaisha, hata jamaa lake haimuelewake. Mtu mwenye yuko na promese ya Mungu banaweza kukwambia leo utakufa, kumbe hapo ndio unaanza maisha sasa. Mwenye yuko na promese ya Mungu, batu wanaweza sema ya kusema juu yako, lakini we na patano yako na Mungu ni Mungu anayajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anaweza zuiza baraka yako, anaweza maliza maisha yako, ile jina yako haitakuwa yake, baraka yako haitakuwa yake. Sasa wakati roho iko inawaza mabaya juu ya mtu, inasababu kumwambia kwamba hata kama ndaweza uwa huyu, mimi sitakuwa yeye. Kaini akamwambia Abeli, no, nipeleke. Unajua kila mtu kuna mahali ambapo anazoea. Abeli alikuwa anazoea tu mjini kuchunga kondoo, lakini siku ile kumbe alikuwa anaikala na kaka yake, alishakamuundia roho mbaya ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amemuindia tayari roho mbaya ndani yake, alikuwa ajui. Innocent, anajua kama huyu kaka yangu hawezi kunisemea mabaya kesho. Naweza kuwa na secret ambao natembelea, najua kama niko naambia familia, lakini familia haitanitosha nje. Mambo kama ya trahison iko kila mara ndani ya majamaa na ni nguvu ya shetani. Kwa maana kama jamaa iko na singa moja, shetani hana na uwezo ya kuingia na hamutashindwa. Lakini kama amusikilizane, tunajikuta huyu iko huku, mwingine iko huku. Ndio mnakutanaga tu ni wakati ya kifo wala fete fulani. Uko na mwenzako anauza gari na wewe uko na nguvu ya kuuza gari, mimi unasikia tu jalousie. Ni roho ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama inaweza kuwa nafasi ya kuomba, kama unaweza pata nafasi ya kuabudu, mwambie Bwana abadilishe roho yako. Kama unaweza badilisha roho yako, hii dunia tunapaswa kuibadilisha, hii demoe tunaweza kuibadilisha. Lakini kama ungali Mkristo wa kupenda watu wakuone, ungali Mkristo wa kupenda tukuone, na Mungu ambaye tuko tunamuomba, iko shida sana kugeuza ambaye aliyekuwa pembeni yako. Amen. Haleluya. Kaini akamuita Abeli. Abeli hana hata ndoto ya kusema huyu kaka atanifanyia mabaya. Kumbe alishakapanga deja. Unajua mtu mwenye alichukiaka wala mtu mwalifataka maisha yako hawezi kuacha na ya kuona unaingia mkaburi. Kwetu Mkongo pale Goma njo kuko bale batu banabaita ba voleur mais armé, bale batu wanaingilianaka na mabunduki. Banafanyaka nini? Kama aliingia munyumba anaenda uwa mtu.
Atafurahi mpaka na atafika kwa makaburi isi banakuzika. Donc ahakikishe kwamba huyu mwenye niliua banazika. Na njoo vile mtu mwenye kuwa na roho mbaya kwa ajili ya mwingine. Lakini kama kanisa, kama Wakristo, Mungu hana lazima ya mwili. Mungu anaangaliza roho. Watu wa Mungu tuseme amen. Tunaweza soma kitabu ya Yeremia. Yeremia 17 verse yake ya 9 mpaka 10.
Tunasoma katika jina la Yesu. Yeremia 17 mstari wa 9 hadi 10 inasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote,
Moyo ni kitu ambapo kinadanganyiwa kuliko kila kitu.
na
Aha.
kuna ugonjwa na kuficha, nini awezaye inaweza kufisha, nani awezaye kujua?
Unaweza soma vizuri pale, sio kama Swahili.
Narudilia tena, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa na kufisha, nani awezaye kujua?
Rudia.
10. Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Amen.
Shangilia neno la Bwana. Moyo ni kitu ambapo kinadanganyika sana. Na nilikuwa nikianza nikikwambia kwenye kitabu ya Methali, Biblia inasema ya kwamba tulinde sana moyo kuliko kila kitu yote. Sasa Nehemia anatuambia ya kwamba ni kitu ambapo kama kunaweza kuwa venye vinadanganyiwaka sana ni roho ya mwanadamu. Unajua tulikuwa hapa na mkutano mzuri sana wa vijana siku iliyopita. Mhubiri ambaye alituhubiri alisema kuna vitu viwili ambapo ni vigumu sana kwa mwanadamu kuelewa wala kudanganya. Pointi ya kwanza, mwanadamu hawezi kujidanganya wewe mwenyewe na hautamdanganya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama tuko pamoja. Hauwezi kujidanganya wewe mwenyewe na hauwezi kudanganya Mungu. Na yale mambo yote yanatoka ndani ya nini? Ni ndani ya moyo. Unaweza penda kufananishwa ya kwamba wewe ni mtu ambaye unaokoka, lakini Mungu na wewe mwenyewe, maana kuna mambo ambayo tunayafanya ndani ya giza ambao mimi sitaona, mchungaji fulani hataona, lakini mbingu ziko zinaona. Na ndio kwa maana ninarudia kila nikisema ya kwamba inakubidi kama mtu wa Mungu jaribu kujua kuchunga moyo wako. Maana moyo unapochungwa vizuri, Mungu hatachunga moyo wako, utachunga moyo wako ni mwenyewe. Kitabu ya Mwanzo sura 6 mstari wa 5, Biblia inasema ya kwamba Mungu akajuta kwa nini aliumba mwanadamu. Kwa maana roho ya mwanadamu kila leo inawaza mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kila leo kuna watu wako bibi na bwana kitandani, kitandani drape moja, lakini maroho zao wanachukia. Kuna baba na mama wanachukia watoto wao ndani ya moyo. Tunaweza fanya sambla, oh no, hapana, mimi sifanyi vile. No, huko unanidanganya, mimi unadanganya mwenyewe. Kwa maana tuko tunaongelea neno ya roho. Nataka nikwambie mchana wa leo, jaribu kugeuza roho yako. Mungu yuko na haja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaishi maisha ndani ya familia, lakini wanaishi mtu unakutaka tu ndani ya jamaa, wewe ndio watu uzuri wa maproblem. Ndani ya kanisa wewe ndio toujours maproblem. Ndani ya societe wewe ndio toujours maproblem. Yale yote kutoka ni ndani ya moyo. Jaribu kuambia Mungu abadilishe roho yako. Hauwezi kuingia mbingu pasipo kwanza kuanza kutengeneza moyo wako. Mwili itakufa, inaoza, lakini roho yako itaenda mahakama. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, sitakukataza usivale vizuri, hapana, vala sana, pendeza. Sitakwambia usiuze nyumba, uza nyumba ya mzuri, pendeza. Tembezea gari mzuri, ni wakati. Lakini jua ya kwamba kuna siku moja Kila kitu ambacho ulifanya utakiacha. Hapa ndani ya dunia utaacha. Na kuna mahali ambapo tunatarajiwa kwenda ambao mimi na wewe tutaulizwa, je, ulifanya nini mdunia? Unapojitazama huko unasikia neno kama haya, jaribu kubadilisha mwenendo wako, jaribu kubadilisha maamuzi yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema amen ya bien, tuendelee. Unajua Mungu iko multi system. Mungu ni Mungu, Mungu wa rehema, Mungu wa upendo, Mungu wa fadhili, Mungu wa kila kitu. Na Biblia kunasema ya kwamba waliyekuwa na moyo safi, hapana mwili safi, no, moyo safi. Je, moyo wako ni safi? Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya dunia ambapo tuko kuko mainchi ambao unasikiaka bwana yangu ni mtu wapi? Bwana yangu ni mtu fulani. Ulioleweka na ile jamaa. Donc bako qualifié. Na kuko inchi, mainchi ndani ya dunia ambao hauwezi kuchezea. Hii inchi inakuwa na roho mbaya. Makanisa iko sana. Niko na waza mara mingi nasema wakati wa zamani ndani ya ma 1990 combien ufumu ulikuwa mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati wa zamani mu 1990 something kule ma 95, 94, 93 ulikuwa unaenda usikie mtu unagonjwa, mimi unaenda njoo kuchumba unali kubufumu. Lakini leo hakukuwa tena ufumu mingi. Leo kunakuwa njoo makanisa. Tukasema tuangalie roho yenye ilikuwa zamani ya watu na roho yenye iko leo. Eske mnaweza nipatia jibu? Ba wapi bako mazuri kwanza? Tuko tunaongea halo. Wamama wakubwa na wababa wakubwa hapa watuambie ile jibu. Haleluya. Zamani kulikuwa bufumu. Si ndio?
Ndio.
Kiukweli mimi naweza kuwa nafanana hivi na Chakumala, niko na miaka yangu hapa, niliona vitu mingi. Benye viko ndani ya Yesu tu hawazekaki mimi, lakini niko na miaka yangu iko naenda. Haleluya. Niliona ufumu. Niliona mtu anakamata kitu anazunguluka, anaenda anaponesha mtu, ufumu. Lakini upendo walikuwa nao zamani na tuko nayo leo tofauti. Oro machumba ya maombi leo ni milioni kushinda machumba ya mfumo zamani. Je, Mungu maana alikuwa bafumu ama Mungu iko Mungu mzima? Kanisa mnijibu. Halo. Ubarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku niliwahi kuambia watu ya kwamba shetani, na nilianza tena nikisema hapa, iko na strategy. Na mwenye alikuchukiaka hawezi kutafuta uishi mpaka siku atakumaliza. Bwana asifiwe. Na ni hivyo hivyo mbinu la shetani. Anaweza kuwa alishakageuza strategy. Ndio mimi naanza kujipatia jibu bila. Jukuko watumishi ya Mungu wenye mpaka sasa bangali bafumu. Na kwa Bakristo wenye mpaka sasa bangali wanaingia mkanisa na makamba mkiuno. Hii ndio inanichungaka. Hautachungwa na kamba mkiuno, utachungwa na Yesu wa Nazareti.
Amen.
Kale kachupa ke bali kupatiaka sasa hii ndio itakuchunga, never. Kale kachupa kakaangua chini katapasuka na unalia. Lakini Yesu wa Nazareti hata uende mkaburi atakufuata. Biblia kunasema ya kwamba Lazaro alikufa, baada ya siku 4 akakuya akasema no, iko wapi? No, alishanuka. Bwana Yesu akakuya, hata ulishanuka atakupatia uzima. Kwa maana yeye ni Yesu wa Nazareti. Biblia kunasema hakuna aliyemtegemea Yesu akakufa. Jaribu kumtegemea Yesu bien-aimé. Ndani ya Yesu kuna maisha ya milele. Halo. Siku moja nikakaa pale kwetu nikaangalia kisi mfumo anataka kufa. Oro beko wanatudanganya zamani kama abakufaki. Unajua kukufa ya mchawi na kukufa ya Mkristo ni tofauti. Mchawi kama anataka kufa, anajua vya anafaka.
Anaanza kama discussion, unakuta mtu akamatike. Papa, upende ukatale utaenda. Lakini mtu wa Mungu anapokufa, Biblia inasema ya kwamba Yesu akawaambia mtoe jiwe. Haleluya. Mtoe jiwe. No, huyo alishaoza. Hakusema vile. Alisema mtoshe jiwe pamoja na kuoza yake, pamoja na kifo yake. Tosha jiwe, maana Yesu anafika. Akamwangalia mtoto ambaye alikuwa amekufa, wakakuja kwa Yesu, mtoto anakufa. Huyu Yesu anasema no, huyu analala. Haleluya. Langaji ya Yesu hakuna kifo, kuna kulala. Mkristo akufake, Mkristo analalaka. Yale yote yanatoka kwenye moyo wako. Tengeneza moyo wako, bien aimé dans le Seigneur. Ungali na wakati. Hautaomba msamaha ulishakufa, never. Kama ungali na hii mwili ambao ni envelope. Mwili ambao unabeba iko envelope. Barua tuko na lazima iko katikati ya envelope. Yesu yuko na lazima ya kiko ndani ya ile envelope ambayo unabeba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tengeneza njia zako. Hapa Amerika, siku nilifika hapa nilikuwa nadhania watu wakufa. Juu ukiangalia bien, sijui kama pastor ambao amekuja leo kuna wiki moja hapa. Kiukweli ile Amerika ndio ulikuwa unaona kama television, njoo hii unaiona leo hapa. Njoo hii. Hata utembee utakutana tu iko hivi. Sasa bazungu biko na strategy juu ya kutukamata, banaonyesha tu vya mzuri tu kwa television. Jamais bezonesha mchafu kwao. Mimi nilikuwa na wazira kwa kidogo. Lakini tuko bado kwa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo unaweza kunificha. Jaribu kuacha. Jaribu kujiumbia moyo wa furaha na upendo. Samuel wa kwanza sura ya 16 mstari wa 6 hadi wa 7. Samuel wa kwanza sura ya 17 mstari wa 6 hadi wa 7. Karibu msomaji mzuri. Nataka nimalize, sitakawia kwa madhabahu. 1 Samuel 16 6 jusqu'à 7.
Tunasoma katika jina la Yesu Samueli 16
6 mpaka 7.
6 mpaka 7 inasema, tena akamtupia Daudi mawe na watumishi wote wa mfalme Daudi na watu wote na mashujaa wote walikuwako mkono wake wa kuume. Na
Ile ni Samuel ya kwanza unasoma.
oh, ni Samueli wa kwanza.
Nilisema 1 Samuel. 1 Samuel 16 6 jusqu'à 7.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Samueli 16 mstari wa 6 hadi 7 inasema, ikawa walipokuja alimtazama Eliabu.
Kulikuwa kijana mmoja ambao alikuwa akikuja. Biblia inasema ya kwamba kwa majina alikuwa ameitwa Eliabu. Kijana mrembo mzuri mwenye kupendeza. Unajua mara mingi mimi napenda kuambia watu, sasa mtu anaweza kuambia mbaya jinsi huko, wewe unawazia kama ule mtu anakuambia mbaya. No, Biblia iko inasema huyu ni mzuri na huyu ni mbaya. Huyu Eliabu alikuwa mzuri kwa kumacho unapomuona. Amen. Shuka nasema nini?
Walipokuja alimtazama Eliabu akasema,
Samuel akamtazama Eliabu akasema,
yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake.
aha.
Lakini Bwana akamwambia Samueli, Usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo.
Shangilia neno la Bwana.
Amen.
Haleluya. Ambia aliyekuwa pembeni yako hapana kusinzia, Pastor John anataka maliza. Haleluya. Sema amen. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba hapa kulikuwa habari, Israeli ilikuwa inatafuta mfalme. Israeli ilikuwa inatafuta mtu ambaye atawaongoza. Israeli ilikuwa inatafuta mtu ambaye atawasimamia. Israeli ilikuwa inatafuta nani ambaye atakuwa kiongozi kama vile president wao. Sasa ndani ya Israeli kulikuwa mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa akikubaliwa na Mungu. Kulikuwa mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa akijaa upako wa unabii. Samuel alikuwa akitabiria mtu na mambo kama yale yatatendeka. Haleluya. Ikabidi Mungu amwambie Samuel, mimi Mungu nilishakapata mtu wangu ambaye ninajua moyo wake. Haleluya. Ninajua nguvu zake na ninakuruhusu uende kwenye nyumba ya Yese. Kuna mtu huko ambaye nimeshakampata. Unajua Mungu ni Mungu wa siri. Najua kwa maana kuelewa Mungu inabidi kujua kutengeneza roho yako sana. Maana Mungu anaongea ndio na moyo. Pourquoi Mungu akumwambia Samuel uende kubariki David? Or Samuel alikuwa kila siku anatabiri. Pourquoi Mungu akumwambia Samuel kunyumba ya Yese, utamwambia Yese mtoto wa mwisho ndio atabarikiwa. Lakini Mungu alimwambia tu, akamwambia Samuel uende kunyumba ya Yese. Full stop. Kuna mtu nimechagua huko. Alors, juu dunia ambao tuko ndani ni dunia ambao inasumbua watu na mambo ambayo tunaona. Kuna watu wengi wameingia ndani ya shida ile duniani leo. Kuna mtu ameolewa wala kuoa juu ya appearance. Appearance ni jinsi unaona mtu. Lakini nataka nikushaurie mchana wa leo, kama unaweza kuingia kwenye hali ya kuoa wala kwenye hali ya kuoa, ya kutafuta Mungu, jaribu kuingia katika ndani ya kiroho. Maana mtu mwenye iko kiroho apigake swata hapana. Ukatafuta tafuta tu kuonekana na wewe kumbe ni kimwili, ni shida. Jaribu kutembea na roho wa Bwana. Uliotembea na roho wa Bwana utafanya vitu vikubwa. Biblia inasema ya kwamba Samuel akaita watoto wote wa nyumba ya Yese. Ikafika kwa wakati ambapo umoja umoja akaanza pita. Eliabu akapita mbele kwenye moyo ya Samuel, nabii mkubwa wa Israeli. Biblia inasema ya kwamba ye mwenyewe akasema ndio, huyu ana merite kuongoza hii taifa. Huyu kabisa ni mfalme. Lakini Mungu tu ni Mungu wa sheria. Mungu tu ni Mungu anatumika na roho. Hapo hapo Mungu akwenda mbali akamwambia Samuel, no. Mimi ni Mungu ambaye anachunguza moyo. Ule mwenye huko unamuona pale simtaki. Kuna yule ambaye ninataka, nimeshaka mchagua. Haleluya. Ambao bazazi yake hawakumuita, bandugu yake hawakumuita, lakini Mungu alimuita. Bien-aimé dans le Seigneur, acha Mungu akuite, acha Mungu akutetee. Na Mungu akikutetea ni kama kuna uhusiano katikati yake wewe naye katika hali ya moyo. Usipiganishe no, mimi na mimi tunataka niolewe kwa hii mwaka, utaenda olewa na shetani.
Amen.
Na mimi nataka tu nioe. No, chunga roho wa Bwana akuongoze.
Amen.
Kuna kitu kinaweza kufikia, inafika kwa wakati, lakini Mungu ana njia nyingine ambayo ataleta ili upate kufikia njia yako.
Amen.
Usiwe haraka kukamata maamuzi, bien-aimé. Biblia inasema ya kwamba Eliabu akakuya tu mbele mbele, lakini roho wa Mungu haikuwa ndani yake. Naye ni mtumishi wa Mungu, ni mtoto wa Mungu. Tunaweza ingia kanisani, tuko wote hapa pamoja, tunaomba sote, lakini wachaguliwa ni wachache. Jaribu nao ukue parmi wale wachaguliwa, bien-aimé. Acha kuongea maneno ambayo haifai. Jaribu kusogea kwa Yesu. Biblia kunasema mkuje na mizigo mizito kwangu.
Mulete maneno, mulete njala, mulete crise, Mungu atapumzisha. Haleluya. Watu wa Mungu tuseme amen. Amen. Eliabu akapiga swata. Unajua yale ambayo Mungu anatumika, Mungu anatumika na roho. Na ingelikuwa vema kanisa ya leo katika hii dunia ambayo tuko ndani tuongozwe na roho. Tunapoongozwa na mwili hatutaweza. Ukasoma kitabu wa Galatia itakwambia habari ya mwili, itakwambia mzuri habari ya mwili na tamaa zake. Ukasoma kitabu wa Galatia itakwambia habari ya roho na tamaa zake pia. Kama wewe ni Mkristo, jaribu kujua kutembea na roho. Amen. Mkristo ni mtu wa kusamehe. Mkristo ni mtu wa upendo. Mkristo ni mtu wa kujijua. Najijua mie, najua. Banaweza niita Pastor John, lakini najijua mimi siko Pastor John. Banaweza niita mwimbaji fulani, lakini mimi siko mwimbaji fulani. Maana alliance ni yako wewe na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesikilika huko? Roho ya mwanadamu. Roho ya mwanadamu. Daudi wakati waliita watu hakukuwa. Mawazo gani Daudi alikuwa nayo? Mpori. Daudi alikuwa anajua tu mie hii ng'ombe ya baba yangu na hii kondoo ya baba yangu mimi nitaichunga. Najua wakaka yangu tuko wanatumika mu gouvernement kule, lakini mimi bila vinione nitachunga hivi niko navyo hapa. Na kupitia kuchunga yake, kumbe roho wa Mungu alikuwa ndani yake. Zingatia ambao uko nayo, acha tamaa itakutosha mapenzi ya Mungu. Kuna watu wengi wanabanana juu ya tamaa, na yale yote wanatoka wapi? Ndani ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kitabu ya Mwanzo, nataka maliza Mwanzo 38 sura yake ya 6 mpaka 7. Msomaji karibu.
Tunasoma katika jina la Yesu Mwanzo 6 mpaka 7 inasema
Mwanzo 38 6 jusqu'à 7.
38, Mwanzo 38 6 hadi 8.
6 7.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Yuda akamwoza mke Eri, mzaliwa wake wa kwanza, na jina lake huyo mke ni Tamari. 7. Naye Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa mbaya machoni pa Bwana, na Bwana akamuua. Amen.
Shangilia neno la Bwana. Unaposoma kitabu ya Mwanzo mpaka Ufunuo, mtu wa kwanza ambao Mungu aliua ilikuwa ni ule ndio anamuita mtoto wa Yuda. Kaini alifanya kosa, aliua ndugu yake, lakini Mungu hakumuua Kaini. Mungu akamwambia Kaini, no no no, wewe toka tu, kuna kitu natia ndani yako. Lakini huyu Mungu alimuwaka juu ya roho mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hasira ya Mungu, Mungu anauwaka. Huyu ni mtoto wa Yuda. Ule Juda alikuwa ni kaka yake na Joseph. Unaposoma Biblia utakumbua ya kwamba roho mubaya, ubaya wa mtu, nilikwambia ya kwamba kuna mainchi, kuna majamaa, kuna masosiete, kuna masupervisor, kuna watu mfamilia ambao umeshaka bajua na banajulikana na dunia, huyu mtu ni mtu mubaya. Alors Biblia kunasema Descendance ni kitu ya kushuka, akaenda zala mtoto wake wa kwanza, naye ilikuwa roho mbaya tena kushinda baba yake. Unaona, unakutaka hata kuna watoto nazala, unakuta kama unaona mtoto mwenye iko na roho mbaya, unajaribu kumpatia mtoto kitu, kisha unamlomba tena na kuima. Anza tu kuomba huyu mtoto asikuwe mbaya. Si unaona ile kitu? Katoto kadogo miaka 2 unampatia bombo, kisha unamlomba nipatie na mimi. Ah, sitaki. Na wewe ndio ulimpa. Usimpige, anza kuambia Mungu geuza roho ya huyu mtoto. Maana yeye ndio societe ya kesho. Yeye ndio kanisa ya kesho. Sasa kama unaacha kile kitu kapande ndani yake ni mizizi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa shida akashangala. Ukasoma Biblia mzuri, kizazi yote ya Yuda, watoto yake yote walikuwa na roho mbaya. Oro balitosha wapi ile roho mbaya? Ni kwa baba yake. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kanisa tugeuze roho. Tumrudie Bwana. Kwenye utapita isemeke kweli huyu ni Mkristo. Kwenye itapita isemeke kweli huyu anaokoka. Tusio Wakristo tu mkanisa pana, wala Sunday tu, me hata entourage ijue ya kwamba tumeokoka. Namalizia kitabu ya Psalm 51, tunamaliza pale. Psalm 51 10. Namaliza pale.
Zaburi 51.
Psalm 51 10 inasema nini? Zaburi 30 okay. 51 10 10 inasema nini mpaka kushuka chini 13? Tumalizie pale.
Tunasoma katika jina la Yesu Zaburi 51 mstari wa 10 hadi 13 inasema, E Mungu, uniumbie moyo safi,
Haleluya. Mungu uniumbie moyo safi.
uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Gusa moyo wako, mwambie Bwana afanye moyo wako kuwa mpya. Gusa moyo wako mpendwa. Yale mashaka uko nayo ndani ya moyo, yale mafitina uko nayo ndani ya moyo, mwambie Bwana ajaribu kugeuza roho yako mchana wa leo.
Usinitenge na uso wako,
Usinitenge mbali na uso wako.
wala roho yako mtakatifu usiniondolee.
Haleluya.
Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. 13 Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. Amen.
Shangilia sana neno la Bwana. Amen. Haleluya. Haleluya. Nataka Mungu aguse moyo wako mchana wa leo. Unajua wokovu unakuwa na furaha yake. Lakini ule mtu mwenye anataka kuima furaha ya wokovu wako, mwambie Bwana akuumbie tena upya. David alipita ndani ya ukasikia parcours ya David tangu alikuwa David miaka 17 na mpaka gisi alikufa, maisha yake ilikuwa ni maisha ya vita. Familia ilimtupa, batoto wanamupiga, batoto wanamtosha kupouvoir, batoto wana donc ndio ilikuwa maisha ya David. Lakini sikia maseme anasema, Bwana uniumbie upya moyo wangu. Au ya sufuri au ya teseka kuliko wengine, lakini acha kukaza roho, jaribu kusamea aliyekukosea ili tupate kuingia mbinguni. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Moyo wa mwanadamu unaweza kuta, unaweza pita ukutana mtu anakufanyia mabaya, jaribu tu kusikia neno moyo ya mwanadamu, msamehe na umpende tena na Kyote kitu tunaona ndani ya dunia kitaisha. Mungu anatumika na roho, hatumiki na mwili. Nataka Mungu abadilishe historia ya maisha ya mtu mmoja mchana wa leo. Amen. Namalizia hapa. Sijui kama kuna mtu ambaye amesikia moyo wake ulikuwa umeshindwa, umekwazika, umekwazana, umetaka kurudia nyuma juu ya masemi ambayo haifai. Jaribu kuambia Bwana akupe nguvu tena. Haleluya. Amen. Amen. Nimetaka kumaliza, lakini niko nasikia moyo wangu uko unasema hivi. Unajua, kama unaweza kuwa unajulikana na watu 10 kwa hii dunia, kuna mara watu 8 ndio maadui yako na wawili ndio wanakupenda. Sasa mimi kwa kisi nimeokolewa, mimi kwa kisi nimemtumikia Mungu, kwa mafundisho nimepitia ndani, nataka niseme hiki kitu ndani ya kanisa kwa hii jioni ama mchana wa leo. Amen. Nimemaliza tayari masomo yangu, nimemaliza mafundisho yangu ambayo nilikuwa nimefundisha. Nataka niseme hivi, ninamaliza miaka 2 ambapo kuchanga na miaka ambayo niko ndani ya kanisa hii ni miaka 5 sasa. Niko na miaka 5 hapa ndani ya kanisa. Na kama mwanadamu ninajua ya kwamba sina mtu ambaye nishaka mkosea hapa mwa hii kanisa. Siamini. Na kama iko anaweza nyangula mkono yake nimwambie anisamehe. Mimi binafsi. Kanisa tuseme amen. Mimi binafsi niko na miaka 5 hapa. Sijui kama kuna mtu nishaka kukosea, isipokuwa tu mapepo na wachawi. Juu ndio tunapambanaga kwa hali ya kiroho, lakini kwa hali ya kimwili sijui kama ule mtu iko. Sijui kama iko, asimame nimwombe msamaha. Amen. Na kama hayuko, mimi ninasimama tena kwa kumalizia somo langu. Ningesi wachungaji pia watasimama kwa kuomba kwa ajili yangu, kwa maana kuna audio ambao iko natembea. Mimi nilikuwa nimekorogana na myomba wangu inamaliza miaka 2. Nataka niseme hiki kitu kama mtumishi wa Mungu, kwa maana unaposikia audio ile kesho ingine fasi useme kama mchungaji John alishakasema samahani kwa ile audio. Bwana asifiwe. Inamaliza miaka 2, nilikuwa nilikorogana na myomba wangu, tukaambiana maneno mengi mabaya. Kama mwanadamu na mimi nikasema mengi mabaya. Nilishakapita, nilishakajikuta mbele ya Mungu wangu, nikaomba msamaha kwa Mungu wangu. Nilishakakuwa mzuri na familia yangu, na mpaka sasa naendelea kuwa mzuri. Lakini kama kanisa ningelipenda mbele nitoke kwa hii madhabahu niseme hiki kitu. Kama unaweza kuwa na audio yale, na kama unaweza kuwa ulisikia mchungaji fulani alisema hiki, kwangu mimi kupitia jina la Yesu ninaomba msamaha. Najua kama monde ya leo ni monde ya réseaux sociaux. Réseaux sociaux ni vitu ambao unaweza sema na mtu leo, kama ilikuwa ni telefoni, picha anaiweka. Kuna watu ambao wanatumiana picha mtu ovai, kuna mtu mwanaweka mpaka tujua kuaibishe. Lakini mimi kama mchungaji nimesimama mbele ya taifa la Bwana, mbele ya wachungaji nikiomba samahani kwa jambo kama yale. Unaposikia ojo kama yale, nilikuwa nimekosea, maana ilikuwa ni magomvi ya kifamilia. Kwa hiyo nimeomba kanisa nzima Unisamehe na wachungaji pia wanisamehe. Kama inaweza kuwa vyema tusogee basi tupate kuomba na kanisa pia tuombe pamoja. Kama ungali na mashaka kumie, jaribu kuniona baada ya hapa, lakini kwangu mimi ni miaka imeshakapita miaka 2 3, lakini juu shetani ni mtu akupenda kuaibisha jina ya mtu, ndio kwa maana nimesema hiyo kitu hapa mchana huu.
Labda uko hapo unajisikia pia kupata maombi kwa kitu ambacho kimechafua moyo wako, kwa kile ambacho umemkosea Mungu katika maisha yako. Njoo tuombe Mungu pamoja.
Maisha yangu leo mupe nani mie, maisha yangu yote nampa Yesu aitawale. Oh, maisha yangu mie mupe nani leo, maisha yangu yote nampa Yesu aitawale. Oh, maisha yangu mie mupe nani leo, maisha yangu yote nampa Yesu aitawale. Oh, huduma yangu leo mupe nani mie, huduma yangu yote nampa Yesu aitawale. Oh, kumama kumama Yahweh. Oh, kumama kumama Yahweh.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ahimidiwe. Haleluya. Amen. Ndio, na mimi nasimama tu kama niaba ya wachungaji wenzangu na kwa niaba ya mchungaji John Kisi anatoka mkusema na wazia mambo iko wazi. Haleluya. Anasema mambo iko wazi. Na kama mchungaji anafia kusema hivi, yani ndani yake anagonjwa, ndani yake anajua kile alifanya kama ni kinyume. Kwa sababu kwanza yeye hapa aliomba msamaha zamani na Mungu wake iko sawa. Haleluya. Akishaomba msamaha na Mungu wake iko sawa. Sasa ni juu ya kukutakasa wewe, ndio maana unaona anafanya hii sipo. Haleluya. Ni juu ya kukutakasa wewe. Maana wewe ulisema vibaya, ulimfikiria vibaya, mchungaji waache hivi na hivi. Basi, na ndio maana anaonesha hii simu hapa kama mchungaji wako. Basi kama mchungaji anasema anafanya hii kitendo, kikukamate na wewe ndani yako ikupatie huzuni sana. Haleluya. Bamba ile huzuni sana na kumpenda Mungu, kuona kama huyu mtumishi anampenda Mungu na ni mtumishi wa Mungu, kuanzia leo ni baba yako tu na ni mchungaji wako. Apigi magoti juu yako, hapana. Anamuogopa kwanza Mungu, kisha na anakurudishia wewe heshima yako, kwa sababu ulisikia sauti mbaya kama mchungaji wako. Hiki kitu kiingia akilini na kisiwe midomoni. Wakati kama yeye anafanya hivi, wewe ukibakia nacho kumidomo, unatoka hapa ndo unaenda umbea. Kufika hapa na penye bakuuliza unaiua huko na habari. Wewe uko kanisa leo au kujua vilipitikana? Nakwambia hivi, hii yake kwako wewe itakuwa maradufu, hii nakukataza. Haleluya. Mwenye kuwa na masikio ya kusikia fani.
Na tuombe. Kanisa, simameni tu pamoja nasi. Yule ambaye anajisikia kwamba na yeye yuko vizuri, basi asimame, ainue mikono mahali aliyopo, tuombe sote kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa kuwa